Asante. Mimi ni kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, naitwa Simon Maigwa. Tumeambatana na kamati ya mitihani mkoa tukiwa tunaendelea kukagua mitihani inayoendelea kufanyika katika shule za sekondari. Tulipokea taarifa kwamba shule ya Dipol, shule binafsi katika eneo la shule ya msingi, kumetokea tukio la radi. Hiyo radi ilipiga wakati mwalimu saa 7 na leo tarehe 1 wa 12 2020 majira saa 7:30, wakati mwalimu wa hesabu aliyetambulika kwa jina la Godfrey Elizeri Kifaru wakati akifundisha hesabu katika darasa la 6B. Kitu ambacho kidogo kina mshtuko kwa sababu hakukuwa na mvua, ilikuwa inaonyesha rasharasha kidogo yani, lakini matokeo yake ni kwamba ile radi ilipiga katika usawa wa dirisha na nyingine ikapiga kwenye dirisha ikapasua, na matokeo yake watoto wapatao ya 21 wamepata mshtuko. Mtoto mmoja ambaye anaitwa Paulo Gwakisa, yeye inaonekana kidogo alipata mshtuko, alipelekwa ICU, lakini naona ameanza kujitambua, kwa hiyo anaweza kuongea na kutaja majina yake. Mazingira haya wakati hawa watoto wengine darasa la 6 walikuwa watoto 16 na darasa la 4 walikuwa, darasa la 5 walikuwa watoto 4 na darasa la 3 walikuwa wa mmoja. Kimsingi watoto wa darasa la 3 liko karibu na hili darasa la 6, kwa ule mshtuko ndio kwa umemwathiri huyo mtoto. Lakini tumeenda tumekagua, wanaendelea vizuri. Tunashukuru sana madaktari wameendelea kujitahidi na watoto wanaendelea vizuri. Kwa hiyo wazazi wasiwe na wasiwasi. Lakini tukio hili ni la pili. Tarehe 25 mwezi wa 11 2020 majira ya saa 1 usiku katika shule ya sekondari ya Songea Boys, radi ilipiga katika mti ulioko karibu na ofisi ya mkuu wa shule, na kwa kufuata mizizi ikapenya ikabomoa ikaingia mpaka kiti alichokuwa amekaa mkuu wa shule, na ikaendelea ikapiga mpaka kule chooni. Bahati nzuri mkuu wa shule hakuwepo ofisini, kukawa hakuna madhara kwa watoto. Kwa hiyo nichukue tahadhari hii kwa kipindi hichi ambacho mvua zinaendelea kunyesha, wananchi tuchukue tahadhari, hasa kuwa katika miti, kujikinga kwenye miti. Mara nyingi radi zinapenda kufuata sehemu ambazo zina miti mirefu. Kwa hiyo tuchukue tahadhari wakati wa mvua zinapokuwa zinanyesha. Lakini jeshi la polisi tunaendelea kufuatilia, hakuna madhara kwa binadamu. Pia naomba niendelee kutoa tahadhari kwa sababu kipindi hichi tunaingia wakati wa kilimo. Wakati wa kilimo wananchi wengi wanakwenda mashambani, wanaacha miji yao bila mtu kumwacha kuangalia. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, tusiende wote tukaacha mji wazi ikapelekea tena wizi mdogo mdogo kaanza kujitokeza. Tuna vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini nyumbani kwako unapaswa uchukue tahadhari. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tunaendelea kufuatilia na maeneo mengine, lakini mvua hazijawa nyingi sana ambazo zimeleta madhara tofauti na hizo radi mbili ambazo nimekushazielezea.
Naitwa Dr. Magafu Majula, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea. Kwa jana tarehe 1 mwezi wa 12 2020, majira ya saa 6 hivi tulipokea wanafunzi kutoka shule ya msingi Dipo ambao walipata madhara ya kupigwa na radi. Kwa hiyo kwa jana tulipokea jumla ya majeruhi 22 ambao tuliwahudumia, 21 wanafunzi na mwalimu mmoja ambaye anatengeneza idadi ya majeruhi 22. Hao wote 22 tuliwalaza wodini, lakini baada ya uchunguzi wa awali wengi walikuwa wanalalamika tu maumivu ya kichwa, maumivu ya miguu, maumivu ya mikono, lakini kwa yale madhara makubwa ya radi kuonyesha kwamba angalau kwa nje unaweza ukatambua kwamba huyu ameungua, hayakuweza kuonekana. Kwa hiyo tuliwapatia matibabu na tukawalaza wodini, na bahati nzuri katika wale wanafunzi 21, wanafunzi 20 walikuwa wanajitambua, Mmoja tu ndo alikuja akiwa na amepata degedege, lakini baada ya kumhudumia basi ile degedege liliacha na akaanza kujitambua. Kwa hiyo kwa leo tarehe 2 mwezi wa 12 2020 mida ya asubuhi, tulipopita kuwajulia hali wote wanaendelea vizuri, na hata yule aliyekuwa na degedege pia anaendelea vizuri, maumivu ya kichwa yamepungua kiasi kikubwa na anajitambua. Kwa hiyo mpaka asubuhi walikuwa wamesharuhusiwa majeruhi 12, na wodini tulikuwa bado tunao 10 ambao baada ya uchunguzi unaoendelea na raundi za madaktari tutabakiwa nao wachache, lakini kwa ujumla wote wanaendelea vizuri.
Tambulisha jana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Godfrey Kifaru.
Okay, unaweza kutuambia tukio la jana lilikuwa kwaje?
Na tukio la jana nilikuwa na darasani nafundisha na wanafunzi wangu. Sasa wakati nawafundisha wameanza kwanza wao kwenda ubaoni, walikuwa wanafundishana wao kwa wao. Then baadaye nikasema sasa ngoja niende mimi nikakazie maarifa kwa kile ambacho walikuwa na discuss. Sasa kipindi nakazia maarifa, nipo deep katika lesson, nikaona tu ghafla tu, yani ghafla tu nikaona na faint, nikajikuta nipo chini. Lakini pale nilikuwa nimepoteza network na kwa muda fulani hivi, nilikuwa naona ulimwengu mwingine kabisa. Baadaye ndo nikaona ile hali sasa imerudi ya kawaida. Sasa wakati imerudi, basi miguu yote ilikuwa haina kuanzia humu kushuka kulikuwa kuna connection, yani nilikuwa siwezi hata kuinua, wala nilikuwa nimekula ganzi yote. Mkono huu tu ndo ulikuwa na nguvu, na huu na wenyewe ulikuwa umekula ganzi kwa sababu ile radi ilivyogonga, wanasema kwamba iligonga kwenye beam kwa kuingia darasani, iligonga kwenye beam, then ndo ikagonga dirishani, then ndo ikaja kwangu mimi ikanipiga hapo. Kipindi hicho ndio nilikuwa naandika ubaoni. Kwa hata wale walionikuta walikuta nimefaint na chaki. Na hata lesson material yangu I don't know, maana sielewi nilikuwa nimeziweka wapi.
Okay, sasa hali yako ikoje?
Kwa sasa hizi toka jana nilipofika, sababu jana walikuwa wamenibeba tu, nilikuwa sijiwezi. Lakini walivyoanza kunipa treatment, drip ya kwanza, nikaona some changes zinatokea. Nikaona tu mara naweza nikainua mguu mwenyewe, mara naweza nikainua mkono mwenyewe na nikakunja ngumi, lakini mwanzoni nilikuwa nashinda kukunja ngumi mkono huu. Baadaye nikaona zile ganzi, ukaweka drip la pili ndo akanileta huku, nikaona zile ganzi zinaanza kuondoka zote. Na mpaka sasa hizi ganzi zile zote zimeisha, ulichobaki ni uchovu tu.